Bongo Trendy TV.
Mimi naitwa Brown Kasmalu Casanova Kasmalu underscore. That is my name. Unaweza kunifollow kupitia page yangu ya Instagram, lakini pia unaweza kunifanya kwa rafiki, nikakufanya kwa swahiba wa tofauti kidogo. Bana, niko tofauti katika meki yangu, niko na mwimbaji kwaya ambaye anaitwa Tumaini, lakini pia ana vitu vya ajabu ambavyo vitatushangaza mimi naye kwamba mwili wake una taa na hizo taa ikiwa katika mwili wake. Sasa mimi na maswali yangu matano tu ambayo ya muhimu nahitaji kumuuliza kuhusu umeme ambao yeye anao na hizi taa ambazo zinawaka kwake. Niko naye hapa. Tumaini ndio jina lako halisi, au sio?
Naitwa Tumaini Mufumu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ukipenda kuona nyimbo YouTube unaandika Tumaini Rais Mtarajiwa, lakini pia ni mgombea ubunge wa jimbo la Kibamba aliyepata 0. Ukweli unakuweka huru.
Big time, kweli unakuweka huru. Wewe ni mtu wa mkoa gani labda?
Mimi ni mzaliwa wa Shinyanga, ni Msukuma.
Sukuma Mwangaruka.
Ngwangaluka. Engwashi, unasema ngwaguku.
Big time, big time. Mimi miongoni mwa vitu ambavyo vinifanya ni direct kwa kweli ni kuona umeme ambao unao umezua gumzo kidogo. Umezua gumzo kidogo umeme ambao unao katika mwili wako. By the way, nataka nifahamu hii idea ya kwanza ya kutia umeme kwenye mwili wako nani alikupa?
Mimi ni mhubiri. Neno la Mungu linasema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Nilimuita Mungu kuna wakati baada ya kutoa nyimbo zangu, nimeimba kama miaka 10 hivi, nyimbo zisizokuwa cover ya mtu, ambapo kwa habari ya kuzitangaza zifike sehemu mbalimbali, promo ilikuwa ni ngumu sana. Ukiwafuata waimbaji wakubwa kwa wakati huo, sasa wengine anakuambia milioni ndio imbe na mimi, mwingine anakuambia milioni 2, milioni 4. Nikanyosha mikono juu wakati fulani nikamuita Mungu anisaidie, ndio akanipa maono ya kufanya cover, na matokeo yake akanipa maono ya kutengeneza hizi taa. Yeye mwenyewe Mungu alinipa maono, lakini kabla ya kutengeneza hizi taa nilikuwa usingizini nimelala wiki sasa zimeanza kuwa wiki 4 zimepita. Nilikuwa naongea na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu ndani ya ndoto, lakini nilikuwa naye. Mara nyingi ninapoeleza habari hizi za maono ya kwenye ndoto, kuna wengine wanakuaga wagumu kuelewa, lakini wale ambao wataelewa najua watanielewa. Maana nilijaribu kueleza siku za nyuma kwamba siku nakuta message kwenye simu kwamba Rais Magufuli kafariki, usiku wake nilikuwa naye hospitali nikimtia moyo na nikamwambia utukumbuke, sio wagombea tuliogombea tuliothubutu Kibamba, na sisi utukumbuke basi hata kwa chochote vile, yani atukumbuke. Ukipona naomba hotuba yako inayofuata. Nilivyoeleza watu walikuwa wengine hawaelewi, hawaamini amini. Basi hili la Mama Samia nalo nalielezea, atakayeamini najua ataamini. Ila wewe msikilizaji najua unaniamini na unanielewa. Nilikuwa naye ndotoni, nitatamka maneno machache tu ndio sikia ananiambia, aliniambia mwanamke ni taa, inuka uangaze. Achana na wale wanaokudharau, wasikuvunje moyo. Alitamka maneno hayo. Lakini baada ya ndoto kujichanganya changanya, asubuhi kukacha nikaamka, nikawa najiuliza hii taa niliyokuwa nayo ni ya namna gani, kwa sielewi. Ndio nikaanza kufikiria sasa kutengeneza hii taa, ndipo nilipofikiria nikawafuata mafundi wa umeme wakanitengenezea anavyotaka, wakanitengenezea ikawa hivi. Lakini hawa mafundi, kuna wakati nilikuwa natamka TANESCO, nilikuwa nakosea. Nilikuwa namaanisha ni wa mafundi umeme wa Kenya, Nairobi. Hawezi kuitwa TANESCO maana ile T ni Tanzania. Kwa hiyo ni Kenya nitengenezewa na mafundi wa umeme mpaka ikawa hivi.
Ilitengenezewa Kenya. By the way, ukitembea hivi kitaani kwanza watu wanakuwa wanajiona hizi taa.
Kila ninapopita watu wanashangaa sana.
Nakupa picha gani?
Naona kama wanaipenda sana hii taa, wanavutiwa nayo, wanaipenda. Nimekuwa nikiingia kwenye daladala, kila mtu anashtuka, mwingine anacheka, wengine hawaelewi, mwingine anakuja anakudharau, wakudharau wachache. Lakini ambao wameniheshimu sana kupitia hii taa, watu wa media, hakuna hata media moja iliyonidharau. TV, redioni, interview wananiita, hakuna aliyenidharau na wamenitia moyo sana watu wa media. Mitaani wako wanaonitia moyo pia.
Okay, turudi hapo hapo. Sawa, ndo umeoteshwa wakati unahitaji kutia taa. Uliniambia taa umeenda kuzitia Nairobi, right? Tanzania hakuona mafundi ambao wanaweza kuweka taa katika mwili wako?
Hapana, mimi ni huwa naenda kufanya huduma mara nyingi Kenya
Huduma gani hizo?
ya kuhubiri kwa njia ya kusambaza CD zangu, zile nyimbo zangu zile huwa nazisambazia sana Nairobi, Kenya kwa wingi zaidi. Hata hapa huwa nafanya, lakini hayo maono sasa yalinielekeza niende Nairobi. Nadhani Mungu anajua kwa nini nilienda Nairobi.
Okay, na umeme wako upo sehemu gani ambao ni chanzo cha umeme kuwaka kuzunguka katika mwili wako? Ulisetiwa sehemu gani katika mwili wako?
Hizi ni nyaya za umeme, ni unavyoziona ni nyaya kabisa za umeme hizi zenyewe kabisa. Unaweza ukawasha hapa, kuna sehemu ya kuwashia hapa, unawasha hapa, unazima hapa, alafu unawasha. Napenda kuruhusu hata wewe unaweza ukajaribu zoezi kidogo hapa.
Okay, right. Kwamba tumezima tunawasha.
Ehe.
Zinatumia
Haruhusiwi kuona, mtu yeyote haruhusiwi kuona, ni sehemu ambako imekaa transformer.
Iko wapi transformer?
Hiyo yenyewe haruhusiwi mtu yeyote kuona kwa sasa. Unaruhusiwa kuona switch tu.
Kutueleza labda kutuambia iko wapi hiyo transformer.
Iko sehemu ambayo imefichika, yani imefichwa yani. Iko sehemu ambayo imefichwa, haitakiwi kuonekana kwa sasa kabisa.
Sawa, tuhitaji kuiona, tuhitaji jina lake kwa sehemu gani transformer?
Hiyo sehemu ambayo iko siwezi kutaja kwa sasa. Siwezi kutaja. Labda tu niseme ambavyo kwa sasa vinaruhusiwa kuonekana ni hivi zitana, sehemu ya kuzimia basi.
Labda pengine ziko sehemu ambazo sio salama kuzitaja.
Hamna, ni sehemu tu salama.
Basi tutajie hata kimoja hapo ili Watanzania wa prove kwamba yes, hii ni miujiza ambayo imetengenezwa. Mwingine hawezi kuamini.
Wataamini, iko siku nitawaambia Watanzania.
Basi leo kwa kuwa dadafulia wa baadhi waambie hiyo sehemu.
Iko siku nitawaambia, sio leo.
Right. Na umeme wako huku kuseti katika mwili umegharimu shilingi ngapi labda?
Hizi mpaka sasa imegharamikia 500,000 za Kitanzania.
Za Tanzania, za Kenya? Right.
500,000, lakini bado haitoshi, na nimeutengeneza nikiwa na malengo. Nikiwa na malengo. Malengo niliyokuwa nayo ni malengo matatu au manne. Lengo la kwanza, hapo unavyoona haujatimia. Ni kwa sababu hela sina, hela hazijatosha bado. Huku kichwani zinatakiwa ziongezeke, urembo uongezeke zaidi, haitoshi. Hapa kiunoni inatakiwa ile sketi fulani kama ya wacheza ngoma, nyaya zining'inie hivi. Sijui inaitwaje ile. Hapa zinatakiwa kama 30 au 10 au 25 zinaning'inia. Hapa inaitakiwa bangili bado. Kuna sehemu zingine zingine ambazo bado Mungu atanifunulia ili hiyo taa iweze kupendeza. Na rasta, mikia ya rasta huku nyuma inatakiwa kama 10 hivi. Kitembea mikia na ya rasta inacheza hivi. Lengo la kufanya hivyo ili nitangaze pia huduma yangu, nitangaze duniani, niweze kuhubiri injili kwa urahisi zaidi mataifa na mataifa, na pia nisiwe mchoyo, niwatangazie na wengine biashara zao, makanisa, huduma zao kupitia hii taa. Maana nimeona na mnapomtangazia mtu biashara, kuna dada mmoja wa duka la dawa nilimtangazia, amenipa ushuhuda kwa kupitia hizi taa. Kwa kweli matokeo yanakuwa mazuri zaidi, inawavuta watu sana.
Sawa, mafundi wangapi labda walihusika katika kutengeneza huu muonekano wako wa taa katika mwili wako?
Mafundi watatu, ila bado nipo kwenye malengo. Lengo nimekutajia moja, na kituo cha kulelea watoto yatima, wajane na kusaidia walemavu. Hicho kituo kipo Kibaha, lakini ndani hamna kitu. Nimekosa support. Kwa yule atakayeguswa na Mungu atanitumia kupitia zile namba za simu ambazo kifungua tu YouTube ukaandika Tumaini Rais Mtarajiwa, unakutana na namba kabla ya nyimbo. Unaniwekea chochote kwa ajili ya kuwasaidia yatima, unagusa mboni ya jicho la Mungu. Lengo lingine, nina plani ya kununua vyombo vya mziki, band, na kufungua studio kubwa ya kusaidia wasanii, maana mimi nimeteseka kama msanii enzi za nyuma, nimehangaika. Kwa hiyo ninafahamu kuna waimbaji wanahangaika ambao mimi nimeamua sitakuja kuwa mchoyo, nitawasaidia kupitia hiyo studio ambao nitawezeshwa kwa mchango wote kuifungua hiyo studio.
Okay, hayo ndo malengo. Na huu umeme pengine hujaambiwa kama una madhara mbeleni katika mwili wako, utakuja kuleta athari zozote kwenye umri ukiwa ushaanza kusogea sogea mbele?
Hapana, nimejaribu kuwauliza hawa hawa mafundi wataalamu, wakaniambia hakuna tatizo kwa sababu hapa hata haina haichemki, yani hamna haichemki.
Unaweza kuishika kujaribu kama ukale chemke.
Shika tu. Hamna moto. Hamna moto kabisa, yani tu kama umevaa tu cheni tu ilivyotengenezwa, kwa sababu nilikuwa nakuja kuivaa kwenye mwili.
Okay, na chanzo cha umeme wake ndio transformer liko katika mwili wako.
Transformer ipo sehemu ya kwenye mwili hapa hapa, maana hapa sio rohoni. Naposema kwenye mwili simaanishi rohoni.
Sasa hapa po tunyumbulie sasa. Ile transformer ni kifaa ambacho labda kina betri ambacho umevalisha kinakaa kwenye mwili kuzuia hizo taa zishikilie ziweze kuwaka, ama huu umeme unatumia nguvu ya mwili wako kama damu inavyochemka, damu inavyoendesha mwili, labda na damu inaendesha huu umeme. Tufafanule vizuri tuelewe ni kwamba una mabetri kwenye transformer ambayo umevaa mwilini, umeweka sehemu ambayo hutaki kuitaja, ama ni umeme ambao unazalishwa katika mwili.
Mpaka nikawafuata wale mafundi, maana mimi sio mtaalamu wa umeme. Sio mtaalamu sana wa umeme, ila nilikuwa nina mawazo ambayo nilikuwa na mimi ndio nilikuwa director, lakini jinsi ya vile vitu wanafanyaje, wanawekaje, nilikuwa sijui. Wale ndio wanajua zaidi kwamba hiyo transformer inafanyaje kazi. Wao ndio wanajua zaidi wa utaalamu. Kuhusu utaalamu sasa sijasomea upande huo.
Kwa hiyo kwenye mwili wako una transformer na switch.
Hata ninavyoita transformer sijui kama napatia transformer au engine, sijui engine, sijui transformer, kwa sababu utaalamu hayo mambo. Lakini switch hii hapa, na kuna sehemu labda nitamke, kuna sehemu ambayo inatoa moto kuleta kwenye hizi nyaya, na hii sehemu ya kuwashia na kuzimia.
Hiyo kifaa ambacho kinacholeta moto kikoje kwa umbo lake? Kubwa au kidogo kama switch?
Kikubwa. Ni kikubwa kwa kweli.
Unaweza kukishika ukakibeba.
Naweza kukibeba.
Okay. So ukitoa tu nyaya na umeme tumezima katika mwili.
Nikichomoa hicho kitu hamna umeme.
Kwa maana hiyo kwamba kuna kifaa ambacho umewekewa katika mwili ndio kinafanya hizi taa ziwake.
Katika mwili, narudia ili nieleweke vizuri. Namaanisha katika mwili, yani sio katika roho. Hapa nyaya zipo, hizi nyaya zenyewe zimegusa mwili. Hii yenyewe imegusa mwili, sio roho. Ili mtu anielewe zaidi.
Ulichukua nyimbo ya wao ukaibadilisha kuwa kwaya. Yeah, ukaifanya pia nyimbo ya ushamba kuwa kwaya.
Na atarudi na kwangwaru gospel.
Sawa, zote. Kwa nini uliamua kuzifanya kuwa kwaya hizi nyimbo?
Yote hayo yalikuwa ni matokeo ya tuseme kuumia moyo kwa kutokufikia malengo. Nilipokuwa nimeimba miaka karibia 10 nyimbo zisizokuwa cover, ukiwemo wimbo unaitwa Imetosha ambao unamhusu mtu aliyeumizwa na unamponya. Ifika hatua sasa natamani nyimbo zifike kimataifa, zifike. Ndio nikaamua kuwafuata waimbaji wakubwa wa gospel, baadhi, sio wote, sije nikawasingizia wengine, sio wote. Wakawa wanajibu milioni ndio imbe na mimi au nikusupport, milioni 2, milioni 4. Nikashindwa cha kufanya. Ukitaka kukopi nyimbo zao wanakuwa wakali. Mwimbaji mmoja alinitisha akaniambia hizi mali ya Wakaguru hizi, akanifokea kabisa. Nikaamua hapa sasa, ngoja nifanye cover ya Diamond. Ngoja nifanye cover ya Harmonize. Nikafanya. Waimbaji baadhi ya wa gospel waliamini kwamba iko siku Diamond atanifanyia chuki au Harmonize. Kwa kwanza napenda kumshukuru na kumpongeza Diamond na Harmonize kwa mioyo yao ya upendo, maana wanawabeba wasanii. Diamond anawabeba wasanii, kambeba hata Harmonize. Anawabeba wasanii, anawasupport, hakunifanyia roho mbaya. Hiyo napenda niwashukuru sana. Kwa hiyo waimbaji wa gospel baadhi walitegemea nitachukiwa na hawa watu. Lakini matokeo yake wale wa pembeni yao ndio waliokamata wa ushamba, wakawa wanazishare mtandaoni, wanazishare, wakanisaidia sana. Kwa hiyo zikanisaidia kusogea sehemu. Hiyo ndio ilikuwa sababu. Imenisaidia sana katika kunitangaza.
Big time. Kwenye nyimbo yako ya ushamba kuna mstari uliandika kwamba Makonde wa Mtwara wanamdharau bosi wako. Kwa nini uliamua kuweka vile kwenye ile kwaya?
Ile maana yake ni kwamba mtu yoyote yule ukiwa umesaidiwa na mtu, usimdharau yule aliyekusaidia. Penda sana yani ile ni sikutaka kutaja mtu yoyote, ndio maana unataja tu kabila fulani hivi unataja tu. Kwa hiyo ilikuwa lengo ni kuwashauri watu mheshimu sana yule aliyekufikisha pale ulipofika. Alafu kuna kitu nilisahau, lengo lingine la kutengeneza hizi cover. Nilitamani sana kumhubiri Injili Diamond, Koffi, Harmonize, Wasafi team. Nilitamani sana kuwahubiri Injili. Nikiimba nyimbo wanaona nyimbo za kawaida tu, hawafungui gospel. Nikaona ili niwahubiri vizuri lazima uguse kwenye kidonda. Ukifanya cover ya Diamond, yani mimi leo mtu afanye cover ya wimbo wangu, mimi nitaona.
Nitakapo sasa akifungua Diamond akaona, na najua ameshaona, anakutana na lile neno ndani ya ule wimbo. Lile neno sasa hivi linamsumbua, hata yeye anajua. Yaani siku moja mkimhoji atawaambia kuna neno linamsumbua kupitia zile nyimbo ambalo litamfanya aokoke siku moja. Na mimi ndio nitamsalisha sala ya toba yeye na Wasafi team mwaka huu. Na waombea kwa Mungu atubu ili tuanze kuimba gospel.
Utasaidia kuweka taa.
Wakiokoka mbona nawavalisha wote? Wakiokoka wote nawapa tu, hamna shida.
Hebu tuimbie wa ile ambayo kwa Diamond ataokoka.
Kwa imani yote inawezekana, nina imani ataokoka, maana nimekuwa nikitamani aokoke na Koffi wote wataokoka.
Kwa nini labda tumani waokoke?
Harmonize ndio atakayetangulia kuokoka kabla ya Diamond.
Kwa nini Harmonize aanze kabla Diamond?
Harmonize sasa hizi ameanza kuelekea, kwa sababu nilivyokuwa nikimwombea Mungu amuokoe, majibu nimeanza kuyaona kutokana na nyimbo zake. Anaenda sana kwenye tone ya gospel. Atarudi, yani worship kabisa ile, ameanza kusogea kidogo, umeona?
Diamond.
Diamond atafuatia, maana namuombea tu, unajua wataokoka. Lengo kubwa waokoke, tuanze kuimba pamoja.
Kwa nini unataka Diamond aokoke na timu yake?
Sio mimi tu, hata Yesu anampenda Diamond, anatamani aokoke. Anatamani aokoke.
Kumalizia, mbu imba nyimbo ya Diamond ile wa ambayo neno ambalo linamsumbua Diamond tulisikia pale wa.
Sasa msikilizaji, mtazamaji, wewe unasema wa katuokoa, katutosha.
Mimi nitapiga wa. Wa.
Ile nzito sasa, katusamehe, katubeba. Tamu kupendwa na Yesu, tamu kumsikia, tamu kupendwa na Yesu, maneno yake tumeyapokea. Wamegusa pabaya na mwaka huu lazima waokole, wataokoka kwa neno. Sio wameingia, wataokoka kwa neno. Ewa, kwa neno, wataokoka kwa neno.
Ewa.
Lakini wimbo ninaotangaza sasa hivi ni wimbo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa juhudi zote zile anazofanya, nimeamua kumtia moyo na kumpongeza. Unaimbwa hivi: Mama tumekukubali, ehe. Mama Samia tumekuamini wa Tanzania. Achana na wenye maneno mama, songa mbele. Ukitaka kuona wimbo ingia tu YouTube, andika Tumaini Rais Mtarajiwa. Kabla ya wimbo zinatangulia namba. Na wewe utakayeguswa kuisupport huduma yangu hii iende mbele, umeguswa, umguse Mungu ili na yeye akubariki. Tuma kupitia namba 0719862613, jina Tumaini Mufumu.
Rudia.
0719862613. Mungu akubariki.
Ewa, miongoni mwa vitu ambavyo nipiga naye story ni kwamba ana hope siku moja kumwona Diamond na Harmonize wakiwa wameokoka, na kitu kikubwa ambacho tumeweza kuongea ni kwamba sasa hivi Harmonize kama ana tone hivi ya kuokoka okoka hivi, kwamba kama atarudi hivi inawezekana atawapo pia mshikaji kama anaimba kwenye tone ya kikanisa kanisa, of course hata kwenye wapo.
Hata kwenye wapo, hata kwenye wapo ule wimbo wa wapo ule nilikuwa nafunga na kuomba aokoke Harmonize. Wapo ile mwishoni kabisa amemaliza wasiotaka ubarikiwe. Kuna sehemu kaimba kabisa wasiotaka ubarikiwe, ameanza kusogea kwenye gospel.
Okay. Neno moja kwa Harmonize.
Mungu akubariki sana kaka kwa moyo wako. Kuna watu walifikiria utanifanyia roho mbaya nikiimba zile cover, lakini umekuwa kama mtumishi wa Mungu. Najua iko siku utakuwa mhubiri. Mungu akusaidie uokoke. Harmonize, Diamond, Koffi, Wasafi team, tuanze kuimba praise and worship.
Big time. Bana, unaweza kumfuatilia katika Instagram yake kama nilivyokutajia, lakini pia hii ni Bongo Trend TV, usiache kutufollow, lakini pia kusubscribe YouTube yetu. Chi chao, till next time, behind the camera iko Mnyamwezi kabisa Patrick Kaloli.
Bongo Trendy TV.